Bro, internet iko slow. Let's test the speed first. Speed, internet speed. Speedometer. Speedometer. Do, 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 do. Let's test the speed, internet speed, man. Ati madam, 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 nanga garam, garam. Lord have mercy. Mi niwachie tu kamene. Yeah, sound check. Sound, we are good. We are good to go on the sound. Sound tuko fiti, man. Ati madam, madam, garam, garam na magadam, gadam. Yo, welcome to the channel, my G's. Ladies and gentlemen. Welcome to the channel. Msubscribe. I'm still low on subscribers, manze. Subscribe. Itanijenga sana mkisubscribe. Itanijenga mno. I'm just looking at the internet speed. I'm looking at the internet speed kwanza before I start talking my talk. Ati madam, madam, garam, garam, magadam, gadam. Hiyo ngoma imenikwamilia kwa kichwa. Inaitwa Have Mercy. Virusi Mbaya featuring Skadi. Upload iko chini ndugu yangu. Upload iko chini. Download ni 30.7 Mbps. Upload ni 1.22 Mbps. Tutatoboa kweli. Unajua last time ilikuwa hivi. Alafu inafika mahali live inakatika. Ati madam, madam, garam, garam. Yo. Yo, yo. Welcome to the my G's bana. Wenye mmefika, welcome. Anyway, today we are going to talk about Geoffrey Mosiria, Marion Naipei, Akinyi's restaurant called Tule tu Kienyeji. It's in Nakuru, by the way. And Salet and Onjiri. Watupe relationship advice. Alafu Scar and Virusi Mbaya on the podcast. Kwa ile podcast inaitwa Raw and Rare. Hiyo podcast ni wazimu. Skilo ndo alikuwa ana run hiyo podcast sijui alafu kuendaendaje. Skilo siku hizi amepotea. Skilo mbona haonekani kwa podcast? But anyway, without wasting time, wacha tuanze na hiyo story ya Mosiria. You all know what happened. I don't want to talk too much. I don't want to talk too much. I just want to show you the video that triggered this. A video that made me think and say, maybe I should talk about this. This is the video. It's a long video, but I'm not going to play all of it. We don't have that time. Omera, we don't have that time. Ati madam, madam, garam, garam na majabanga dam. Lord have mercy. Ati madam, madam, garam, garam na majabanga dam. This is the video.
It shall be well.
And this is hii yenye imeatachiwa hapa chini ni comment ya Mosiria. Ndio hiyo. Alikuwa anasema ati so sad to those insulting and saying that Mosiria is defending a lady instead of a boy child should understand this clearly. What the boy child did was illegal and no girl deserves to be treated like that. Like, no girl deserves to be treated that way. Aww. Aww. That was wrong. Two wrongs do not make a right. Okay. Omera, we have heard you. We have heard you. Now let's watch the video. Nilikuwa nimezoom ndo tuone huyu jamaa alikuwa ameandika nini hapa. Ati madam, madam, garam. Okay. Hiyo ngoma inabidi niitoe kwa akili wala. Hiyo ngoma imekoma kwa akili bana. Hiyo ngoma unajua session za kina Skadi na Virusi Mbaya. Sasa hii session walikuwa tu mandukulu. Ngoma inakuja na majini kai imetolewa majini yote. Anyway, this is what 2 minutes niliachana na ile ya 19 minutes was too long.
So she has apologized to Kenyans. Please forgive her.
You have a word you want to tell Kenyans?
Yeah.
What do you want to tell them?
I'm really sorry.
Okay, ni hapo.
No one ever wants to embarrass themselves. Hakuna mtu anatakanga shame. And I'm sorry to all Kenyans. I'm sorry to all Kenyans for all this. It's so embarrassing, not only to me, but also to my family. I know someday my son will come and see this. And I'll just find a way to tell him and apologize to him too, because I'm not the only one affected hapa. Wakenya, naomba mnisamee. Naomba mnisamee for the way I behaved. I was really intoxicated. I was really intoxicated.
So she was not herself, ameomba msamaha, tafadhali msameheni.
Why apologize? Stand on business bana.
Chungu sana huyu msichana alikuwa exposed na jamaa ambaye alimwaminia
Mbona apologize? Ni life, anything can happen. Na mnaona sasa hivi vile amevaa. Na mliona kwa video vile alikuwa amevaa. Sasa hata shingo huwezi ona. Comment section zenyu nyinyi ndio mlikuwa mnasema hivyo, si mimi. Sitaki kupigwa na kilawsuit yenye haieleweki. Hata si lawsuit. But anyway, why apologize, man? Ni life. Anything can happen. Anything can happen. Mbona wa apologize tena? In fact, the guy should be the one apologizing. You know what I get? The guy should be the one apologizing. We hakuna kitu umefanya mbaya. Kuna kitu umefanya mbaya. Kwani kuna kitu umefanya mbaya? Si yeye ndo alirecord. Na as you know, mara mingi shit ikifanyika, blame inaangukianga mwanaume. Si ati oh, blame inaangukianga boy child. Blame itakuangukia. So me, I don't really feel sorry for the guy or for anyone. Hata the chile, they are both adults. Wote ni adults wawili. Huyu alifanya kenye alifanya, ule naye alifanya kenye alifanya. Una get? But coming out here to pretend as if she's a child, eh? Alafu Captain Save Hero ameingia hapo, Hero ameruka hapo. Anyway, let's watch, let's finish the video before I give out my take. Sasa niseme what I really think. Let's finish the video first.
Kuwa boyfriend, wamedate for one year, na nimesema hii kesi na take it up. Hapa mahali niko ni JKIA Airport. Unaona ile ni ndege, onyesha ile ni ndege. Nimeripoti JKIA police station na I'm happy kwamba polisi wameweza kuretrieve information, wameingia kwenye database, wameenda immigration, wamepata details zake na wametusaidia kuflag passport yake. Hata akienda Tanzania, Uganda, Afrika, hawezi tembea atoke US. So lazima tumshike na come out atuambie mbona aliamua kuexpose an innocent girl ambaye alikuwa amefall in love na yeye, na pia alimwekea madawa kwenye drinks, akampea pombe, akampea vitu zenye alilamba.
Huh?
So it's a painful story. So we have made a formal report. Hapa ni JKIA police station. Ripoti tuzuie huyo jamaa asiweze kutoka Kenya, because nobody, hakuna mwanaume anaruhusiwa kuharibu maisha ya mwanadada. Hakuna mwanaume anaruhusiwa kuharibu future ya mwanadada. Alimforce. Mnaona kwenye video alikuwa anamfunua nguo msichana hataki, lakini ana force kufungua nguo, na alikuwa amemwekea madawa, amempea pombe, amemlewesha. It shall be
Sasa sisi yoyoyo sisi hatu like from the video yenye tumeona, those two videos, kuna yenye dem ndo anashika jamaa na kuna yenye dem ndo ana hiyo yenye anafunguliwa nguo. It's bad, ni mbaya.
Huyo jamaa ni mshenzi. We are not disputing that. But kenye mi inani bug something, the one thing that is bugging me ni hiyo huyu msee mwenye anacheza hero. If you really want to help someone genuinely, do you also have to be in the frame kwa video? Wewe pia unafaa kuwa kwa frame hapo. Do you have to be in every video with her? Oh, ni kama yani hii ni mchezo ya clout chase. If you really want to help her, why can't you help her behind the camera? Mbona yeye tu peke yake ndo asikuwe mbele ya camera then? But anyway, hakunanga kitu ya free pia. Lazima kuwe kuna vile pia msee ana gain. Unaona? But hii maneno ya kupretend as if people are doing it, someone is doing it out of, from the purest part of their heart, and it's just doing it because this is an innocent girl that was embarrassed nini. Unaona sasa hivi vile amevaa decent, vile analia. Mnakumbuka ile video ya Diana? Same same. Analia, ka background noise, ka background sound. Same same. Oh, msa kupost hiyo video, that was wrong. Hiyo ni to dispute. But these are two grown ups. These are two adults. Na maybe hata wamekuwa kirekodiana kuanzia kitambo. Makosa yenye ilifanyika tu ni kupost. So mbona huyu msee asistep? Like mbona tu msiache hao wawili wamalizane? Kama ni dem anaenda kuripoti, aenda report. Wapelekane koti wenyewe. You have to come in. Then man, I even feel sorry for that guy. No, I don't feel shit for anyone. But getting a job in the US, maybe probably akona citizenship, and you're from Africa. He has a wife. He has a life. Then he's throwing it away because he have shipoto. Ah, man. Man, lust will be the end of us all, bana. Lust will be the end of... Bro, usipojua kucontrol lust before uoe, uko kwa shida. Mi, the only thing yenye inani nini, wanaifanya ni kama sasa ni content. Hii imeacha kuwa vitu serious sasa, wanaifanya kama content sasa. Kila saa video, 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 picha, picha, nini, picha zimetrend. Come on. It was wrong what happened to her. But pia, let's not assume and treat her like as if she's just a kid and she's vulnerable and she can't stand for herself. Me, I'm all for equality, man. Hey, what a man can do, a woman can do. She can also go and report na afuatilie hiyo kesi by herself. She doesn't need a man. Does she need a man? She doesn't need a man. She's a strong lady. Independent. She should go. Mafeminist mko wapi? Simameni na dada yenu bana. Sisterhood. Mosiria ako hapo na kipara, badala mafeminist ndo wakuwa hapo standing with her. It was wrong. Mbona mademu they are not standing with her? Madem not standing with her by making TikToks. No. Go there, be with her. Nyinyi ndo mngekuwa kwa hiyo position huyo Mosiria yako. Pushing it forward, saying no, this is wrong. Because for the guy, we can just watch him drown because it was a stupid move posting a chile when she's drunk and vulnerable like that. Hiyo tayari ishakufunga. Hiyo tayari alikuwa intoxicated. Alafu history ya madawa na vitu ya powder ya white sijui na nini. You guys are you sure he gave her hiyo powder ya white yenye mnasema? Because you know they can do a blood test na waone ni nini ilitumika. But the only thing that is bugging me ni moves za kujifanya hero. Hizo moves, alafu unajifanya hero for clicks. Like bro, if you are really genuinely unasaidia msee, you don't need to record it. For real. Mi kwanza ukikuja kunisaidia uanze kurecord na kuvunja na navunja hiyo simu yako. What do you mean? Imagine if every good thing that you have ever done in your life ulikuwa una record. Probably hata ukipea wazazi wako do, unapiga picha ama una record. Mi nakumbuka nikijoin campus, Kuna mtu, one of my relatives, one of my many many relatives, aniliboost na 10K nikijoin campus. Then hiyo 10K ananihesabia mbele ya watu hivi, 1 2 3 4, anahesabu kila mtu aone amenipatia 10K. Sijai feel shit hivyo, but nilikuwa down. What could I ningefanya? Anakuhesabia mbele ya watu. Kulikuwa na watu wamejaa kwa nyumba, nilihesabia 1 2 3 4. But pia ni vile watu wenye walikuwa pale walikuwa wanaume and they probably understood, waliangalia tu na wakacheza chini. Sijaitisha usaidizi kutoka huko tena since hiyo time. Plus sahii alhamdulillah I'm grown man. Sahii naishi life yangu, nafanya shit yangu, but hiyo design ya kusaidiwa mbele ya watu man, hiyo kitu inakuanga embarrassing. Kumbuka ile wakati mkipea Simple Boy maunga, mkirecord, mkimpea unga sijui nini, unahesabia msee pesa kwa kamera. Okay, this of Mosiria is better because you know it's a serious case and maybe Mosiria knows his way around the city na vitu kayo. But going for that guy like that, hey man, yani msee unaendea mwenzako noma mpaka nikaa ulikuwa mpaka watu wanaanza kufikiria kwani huyu msee alikuwa na ngori na Mosiria alikuwa na ngori na huyu msee before ajue. Bado huyu msee naye inabidi ameakili. You've suffered, umetoka Africa mtu wangu, umeenda US. Tunaonanga story zenyu hapa Kenyans in diaspora. Amlandingi fiti, mnalandingi mkiwa mnahangaika. Tumesikiza story ya Malcolm hapa akiosha wasee rasa ndo afike kwa trucking sasa. Hapo usikia ati kesho ati sijui Malcolm sijui alifanya. Bro, kweni wajanja man. Mwache ufala ya kurecord record. The most dangerous thing even during war wanakwambia it's a camera. The most dangerous thing during war is a camera. Leave alone a rifle, bazooka or all those hizo as, like camera bro. Kamera itaonyesha how much damage was done. Kamera itaonyesha ni nani alifanya hiyo damage. Camera will hold you accountable. Bro, mimi siku hizi hata siaminingi machozi ya mademu. Mimi walishaniharibu mimi. Kesi yangu kwisha mimi. Kwisha. Siwezi amini machozi ya dem. Nishaishika dem. Niko na screenshots. Mse umdinya amenitumia. Sijui hata like it's a long story for another day, but nilikuwa na evidence kwa karatasi, my phone. Dem ameruka hadi ameanza kulia na faint, ulcers zimepanda, kifafa, heart failure, diarrhea, gonorrhea zote zimepanda. She's dying. Oh, he's lying. I've never cheated on you with him. So niko na ma screenshot sijamuonyesha. Kacha amalize kulia, nikamwambia ina we sitachekiana kesho. Kwa fiti kesho. Give her time to cool down. Kesho yake, can we revisit the conversation? Akataka kuanza kulia. I just showed her the screenshots. Nikamwambia, do you remember this? Do you remember texting this to this guy? Sasa wametumia mafoto manini. Yani walikuwa in a whole, it was a whole relationship man. Yani relationship ni yangu, lakini nilikuwa na feel like I'm the other guy. Like me ndo side dude. God damn. God damn. Bro. Oh, dem akaanza tena kulia fresh. Na ujue jana alilia. I was like, hii machozi makes sense. We just listen to facts na tunaangalia reality. And the reality is her and that guy are two grown-ups. You people, you already know the story. If you don't know the story of what happened na nini na nini, ask hapo kwa comment section. I'll explain. But I don't want to talk about it. I don't want to show you the video of what happened and stuff. YouTube won't allow that. But this girl was in a bar with a guy, and the guy was married, and this girl and the guy, they touched each other inappropriately. Then the guy started lifting her dress up while recording. Then somehow the video was found on the internet, on social media, and everyone saw the video. So the girl got embarrassed na vitu kama hiyo nini nini. But what we don't understand about women, tuseme Dem amekubali tu reba yako tu fiti. But wewe kuna vile unakwanga offside kidesign. Maybe umesota ama uwe ni sura mbaya, whatever. Siku yenye dem ataangukiwa akiwa na wewe, huyo dem anaweza kuthrow under the bus aseme ulimrape. Kudanganyi, si kudanganyi. Sometimes ni ngumu kuamini hizo story, but again unaweza kosa kuamini na ni ukweli alirepiwa. So it's a thin line. But me, all I know ni women can't handle embarrassment, man. They will throw you under the bus. Don't even try. Unajua msee utaitake like a G, man. They take like a G, ah, kwani nini? Kwani nini? It really happened? Kwani nini? Utaitake like a G. Kwanza unakunja mdomo inafika hadi huko kama Khaligraph Jones. Unaambia kwani nini? Kwani nini? It happened. Kwani nini? Kwanza msee akikuingilia ingilia unaambia jidishi buda. But you know, mafeminist ndo inabidi wako kwa hiyo position yenye Mosiria. Ama Mosiria pia ni feminist. I don't know. But the guy, I don't know. Huyu msee kwisha yeye. Kwisha. Kwisha yeye. What do you think the guy can do sahi at this point? Because me, I'm not in the side of anyone. Siko side ya the lady na siko side ya the guy, because both of them are two adults. And I'm pretty sure this is not the first time they are recording each other. And the lady said they were in a relationship for 1 year. Relationship ya WhatsApp na online mnajua vitu mnatumiananga. So hata the way I'll be okay, I don't want to go into it. Hii kurekodiana hii na kufanyana, bro, simuache tu. Simuache. If you know you'll be careless with the video, simuache. Probably guy hata alilewa ndo akapost, ama hata mtu mwingine ndo alipost. You will never know, bro. Probably msee alikuwa na ops. Maybe hata msee, maybe boys wake wenye wana drinkingi na yeye pamoja, maybe ndo ops wake. Na maybe hata aliona msee amezima. Anyway, anything can happen, but huyu msee angekuwa na protect hiyo job yake ya USA na life yake ya USA. Na achane na mademu wa Kenya kabisa. Oh, bado na mademu wa Kenya. Hata si mademu wa Kenya peke yake. Mademu tu watakumaliza. If you decided like, hey, me I'm going to get married. Stay married, man. Achana na mademu. Angalia sasa life yako inaenda kuharibika. Si hata ishaharibika. Msee ameenda hadi wamehold ati travel nini yake. Anyway, mnajua hiyo story. Mwenye ajui aikuje comment section. Tutabanja. But I can't say much. Juu naweza sema kitu hapa usikie tena mimi ndo next. Mimi sitaki kutrend juu ya vitu ya ufala. Anyway, acha tuangalie someone who really needs help. Let's look at someone who really need help. So achane na huyu. Let's look at someone who really needs help. Huyo shauri yake. Willing buyer, willing seller, alafu tena mnakuja hapa kutuweka kwa Anyway. Let me relax. Let me relax.
So guys, I'm back. It's been so many hours. Nilikuja hapa asubuhi. Still nothing.
Yo, yo, yo. Hey.
I have tried. Yani, ushaona mtu amefika mwisho, nimefika mwisho. Anyway, I'm sorry I'm crying. You see this door and this door, hizo nilijiwekea, they both costed 64,000. Ile ya mwisho ndio landlord anaekea mtu peke yake. So everything in this shop, everything, the lighting, the deco, what, everything, everything you see in here, everything. This was all my idea. The lighting, the piping, the CCTV, everything. Ni yangu. They costed a lot of money. And now I'm at a point where I can't even run business in this place. Imagine leo ni on a Monday, nimejifungia hapa ndani because I don't even have money to run this place for even a day. For even nimetupa hizo chapo zilikuwa hapa juu sasa zitaharibika, hata zilikuwa zishaanza kuharibika. So niko na electronics zinakaa vizuri, niko
You see? Do you see the difference? Do you see the difference between the first video and the second video? Do you see who really needs help? Do you see?
Okay, let's continue. Let's continue.
Commercial electronics hizi na commercial utensils. Niko na gas cylinders mbili, niko na stock bado iko hapa, niko na mafuta, niko na nini, niko na masoda. This freezer is full. This freezer costed 57,000. Everything you see in here, I bought with my money. Everything I bought with my money. Everything, everything. Look at that freezer. What do we call this? Microwave. Everything is brand new, made from scratch. Vitu za jua kali nilitengeneza from scratch, costed quite a bit, quite a good amount of money. Kuna fryer, kuna masufuria huku chini, mavisu, manini, chip cutter. So everything you see here, kama mtu tu ako na 150K ama 200K, naomba tu akuje achukue hii biashara. Ama tu, if someone wants to save my life or save my business for me, please, I'm begging. Naomba tu someone to save me, please. All I need is a 150K. 150K, all I need. Sina, mi sahi from having millions of money to 0 shillings. I only have 37 bob mbele na nyuma, 33 bob kwa bank account na 4 bob kwa M-Pesa. Nothing. Kuna couches, kuna nini. So this is where I've been sitting the whole day.
Yo, life can be tough. Life can be tough. And this lady is trying. She's trying her best. Hata nyi mnaona. Amefungua bizna nini nini lakini imekataa. In this hotel, the restaurant is called Tule tu Kienyeji. It's in Nakuru CBD, Masai Avenue. It's around Tidy's Suit, somewhere between. Just go to TikTok and search Tule tu Kienyeji Restaurant or search Akinyi Tule tu Kienyeji Restaurant. You will see and you will find the location. If you want to support her, go support her, man. If you feel like you should support her, go support her. This is the person that needs help sasa. Mwachane na hizo stories zingine zenye mnakimbilia. Juu mliona rasa kwa zile video zingine. Now all of you mko Msaidie huyu msichana. Okay, sijui kama ni msichana, but help her. She needs help, eh? Because I looked at some of her videos and she was talking about how one of her siblings akona shida za kidney, and it's like the whole family is depending on her. She's the breadwinner. And if it's true, man, she needs support. This is the person that we can come together and help. I don't know. Vile mnaweza mumsaidie. Watu wa Nakuru, buda, watu wa Nakuru. Mwende hata mkule kwa hiyo hoteli basi. Mwende mkule. Tule tu Kienyeji. Now you see the difference between the first video and the second video. You see? Huyu clearly utaona she's trying. She's not just crying and being a victim. The other one, yeye ako tu huko victimhood. Huyu, she's trying and she even knows the solution to her problem. She's telling you, me all I need is 200K or 150K. I'll be okay. I'll continue running this business. I'll set up. Maybe anajua she's business minded. The other one, amebebwa na msa wa kipara. Wakienda stenje wapi wapi. Anyway, simple video. Help Akinyi, man. Help Akinyi. Someone mwenye ako na uwezo, uko na ganji, ama uko na idea, ama uko na nini. Go help Akinyi. And because we are talking about Akinyi, let's talk about my favorite. These are my favorite Luo couples, Omera. They were at Obinna Show. Yeah, how will I speak this? We are realized, because the world is ending. I want to be next to you. Ooh, ooh, ooh. Is the world was ending. This is Obinna Show. I just want to play a little bit of this video. And this was who? Salet. Salet and Onjera. Salet and Onjera, They went to Obinna show. This is what they say.
You guys have been together for about 10 years, you said?
Yeah.
So how do you make it work? Because like some of us, we've been unable to. So like, what do we need to do that we are not doing?
Trust, submission, always submit.
Trust. Huh?
Yes.
Obinna anacheka nini sasa?
What, please expound. What do you mean by submit?
Submission.
Unamaanisha aje? Like submit ni kufanya kitu kama?
Kufanya, kukuwa submissive.
Thank you.
Umesikia the wife? Thank you, very important.
Kwa bibi yako.
Yeah.
Yeah.
Usipokuwa submissive kwa bibi yako utakuwa submissive kwa nani?
Seriously, Obinna, you can't be submissive.
No, I will be. I'm learning from the professional.
Yes.
You have to, like, you need to.
So the man is supposed to be submissive.
Yeah.
Yeah.
It's not the other way around.
Why should you? Why should it be the other way around?
That is why you have to do things differently.
Mm.
Because when the other people were doing it, the woman is submissive and it is not working.
Mm-hmm.
That is why there are so many divorces out here.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
Yes, so you have to do it
Mm-hmm.
So trust, submissive.
differently. Submission, understanding, the way she told you.
You have to be understanding.
Mm-hmm.
Yes.
And always be at home.
I'm talking to Onjiri.
Mm-hmm.
Yeah, I'll come to you later.
Namkumbusha.
Wacha nimalize. Don't answer for him. He's very intelligent.
Always, always be at home.
Always be
At home.
Mm-hmm.
at home.
Yes. Si amekwambia?
Yes.
At home.
Yeah. Like unaenda wapi?
And always let her know, like your whereabouts, like cloning your phone.
Like, mm-hmm. Your whereabouts.
Oh,
If you are out of the house, just call a video call, show her your surrounding.
hawa wana make content, but point yenye ni important hapo yenye amesema yenye imefanya I make this video ni hiyo point ya to be submissive. Okay, me, I've never been married. I've never been married. So I really don't know what marriage is or what happens in the marriage. And I came to a conclusion that I don't know shit. Na sijui kitu yoyote. Na sitaki kujua kitu yoyote because mimi sijui kitu yoyote. But amesema a man should be submissive. Do you guys agree? You should submit to your wife. But I think hawa sio wako full time content, man. Hawa tu huwezi jua kama wako serious ama wako jokes. Juu kamera imewa point. They will put on masks. Maybe hata kwa nyumba she's the most humble wife ever. But kamera ikipointiwa, so mnaonanga skits zao. Ana bull msee, yeye ana bullying msee. Inama, kaa chini, kula twende. Hey, hey, hey. Kamera imepointiwa. So should a man be submissive to a wife? Because wanasema imekuwa the other way na ija kwa ikiwa. You guys who are doing it the other way where the wife is the one who is supposed to be submissive. Yenyu ija kwa ikiwork. So hao wame come up na a brilliant idea where the man is the one who is supposed to be submissive. Hizo point zingine zenye amesema kawaida. Hiyo point ya submissive ndo imeweka chumvi chumvi kwa kidonda hivi, yani ya dunga dunga hivi. Do you think a man should be submissive? Me, I don't know anything about marriage. So I'm not going to talk about marriage here and say, oh, a woman should do this, a man should do this. Dinywa. Sitaki stress. Me, I'm not a marriage advisor, counselor, or what. No. I'm just a guy with the mic. I just got the mic. Nothing else. Sina hata akili. Mi niko tu hapa. So, nyinyi wenye mko na akili, what do you think? How do you think should be? Well, married guys, come to the front. Tell us. Do you think it's right for a man to submit to a woman? Eh? Do you think it's right? Anyway, I love their content, by the way. Big up to them. Na what I know, kila relationship huwa unique. So what works for your relationship might not work for my relationship. You get me? You just have to find what works for you. Kwa relationships zangu zenye mimi nimekuwa girlfriend, boyfriend, just find what works for you. But kwa marriage, ati tunaogopa marriage. Kukosa data na betri low. Marriage, kukosa data na betri low. Marriage, kukosa data. We still fear marriage, bwana. Juzi tu last year mmetuambia aje? Marriage ubamba mafala.
Karibu mkule rono akiwa roho. Yaani hivyo mna meno. Married guys walikam, huyu anasema nini? Ndo maana aliwachwa, oh, ndo maana alipigwa. Mliendea rono mbaya. But anyway, this hii ya Oga sasa. Okay, hii ya huyu Salet na Onjiri. Anaitwa Onjiri. Anaitwa Onjiri. Onjiri. I don't know, maybe ni content, but I love their content. I love their video. Sijai skip video zao. I always watch their video. Big up to them for good content. But your point, what do you think? Should a man submit? Just comment, tell me, should a man submit? I'm not married yet. I want to know before I get married. Should I submit and bend over for my wife? Ama submission inamaanisha? Submission inamaanisha nini, by the way? Maybe mimi ndo sijui meaning ya submission. So tell me two things: the meaning of submission and if it's okay for a man to submit to his wife. I'm just a young guy, man. I'm trying to learn this thing. But anyway, wacha tumalize na vibes. Vibes on vibes. Vibes on vibes. If the world is ending, I wanna be next to you. Ooh, ooh, ooh. If the world is ending. Hiyo ngoma pia imenikwamilia kwa kichwa. But let's finish up with vibes. You know how much I love Scar and how much I respect Virusi Mbaya because he's the baddest in the game. He has been the baddest in the game ever since zile nini enzi za Cypher. Yani Cypher ilikuwa imeshika. Kila mtu alikuwa anafanya Cypher. And this is what he said about pombe si kitu ya kupeleka rehab. Let's listen.
Kwa kichwa. Si ya kuacha pombe, ya kuacha H. Unashika? Si ati ukienda rehab kitu unapatiwa ni sub drug. Itoga mat. Hiyo ni sub drug. Unaacha kuwa addict wa H, unakuwa addict wa mat.
Unakuwa
Unajua ni busy ya msee hiyo risto.
Umeintroduce kitu different sasa ingine.
Arosto. Sina kwambia sasa niko na ndugu yangu anaitwa nani, Stupid Boy. Stupid Boy walifanya nikamishwa kwa plot.
Ndugu yako nini?
Unashika? Ndugu yangu. Unajua kuna wale mandugu wetu wa muziki, kuna wale mandugu wetu wa kunywa, kuna wale mandugu wetu wa street. Yani kuna mandugu kila mahali, lakini ndugu yangu namshow ni aje.
Akukunywa.
Namshow aje ji. Niko live yangu TikTok, namshow ni aje ji wangu, eh? Ah, sasa nimekuchangia kama 500. Eh? Ukupatie do kuja kwangu nikupatie rehab. Walai mbele ya Mungu. Wewe kuja tu. Pombe. Jua nilianza kubaia chang'aa mwaka gani?
Hey, kitambo umeanza kunikunyisha chang'aa kitambo bro. Bro we lakini wewe lakini nikikaa nifikirie pia.
Si ati chang'aa.
Wewe uko unanikunyisha chang'aa 20 2015.
2015, 2014. Juzi ndo nimeenda hivi.
Wewe.
Kutoka mimi ndio nilijengea rehab.
Ah, Skadi man,
Si ya kuacha.
ni vile tu siwezi play hii video yote. Yo, go watch the episode kwa channel yao inaitwa Real Raw, Real Raw and Rare. Hadi kuna ngoma Scar na Skilo walitoa inaitwa Real Raw and Rare, ndo theme song ya hiyo podcast. Hii ni Real Raw and Rare. Hiyo ndo ngoma yenye Scar anasemanga hata akinywa ikusi, akinywa fudhi ikusi inakaa kichwa ya odongo, ya odongo. Odongo ndo Skilo. Skilo anakuwa na kipara. But una get, anasema pombe si kitu ya kupeleka rehab. Rehab kwa mindset. Na unajua mnaweza sema ati oh, msee ni mabangi, huyu msee sijui ako matire, huyu msee sijui ako mandukulu, ndo maana anasema vitu anasema. But this is the point that you should take home. If there's anything that you will take home today, take this point. A person who volunteers to go to rehab, the chances of him getting a full recovery and stopping to use drugs are very high than a person who is taken to the rehab either by force or by manipulation or by advice. Take that home. Mwenye anaenda willingly, Has high chances of nini rehab working on him than mwenye anaenda juu aliambiwa aende ama mwenye amefosiwa aende. Watu wangapi sisi tumechekiwa wanafosiwa aende rehab, alafu anaenda rehab, alafu akirudi wana relapse tena, wanarudi kwa ile form. But ule mse mwenye umekaa hivi chini, tuseme kama uko Mombasa and heroin is destroying your life, umekaa hivi chini mpaka umesema, "Manze, juzi nilikosa rosto bana, juzi nilikosa stimu, juzi nilikosa matembe zangu ama nini, juzi nilikosa hadi karibu nipeane rasa." Hey! Ama umepeana rasa mara kadhaa, unaona hii kitu break haitairudi, nikiendelea hivi ndaumia. Then uamue useme, "Ah, mi manze, mi nataka kwenda rehab man, it better my life." Unaangalia hivi umekata weight, unakaa tu skele man, unakaa skeleton, unaweza kusimamisha hivi mbele ya watoto, watoto wasomeshwe bones. Bro, mtu ameamua kwenda rehab mwenyewe, itawaka kwake, sikudanganyi. That's why Virusi Mbaya anasema rehab ni hapa in the mindset. Now do you have the willpower to do it? Because addiction unaweza quit, any addiction unaweza quit, but do you have the willpower? Because brain yako ishajiwaya tu towards hiyo stuff. Like brain yako haiwezi function bila hiyo stuff, kama ni madrugs, kama ni alcohol, kama ni sex, kama ni kunyonga, kama ni kuiba, whatever yenye inakupatia dopamine na adrenaline, whatever yenye inakupatia hiyo rush na ni mbaya, it's negative, ni addiction ngori, lazima tu deal nayo. So you think utaacha kunyonga wewe? Kwanza leo tuko tarehe ngapi? Tuko tarehe 20. Sasa unapata kuna msee ashanyonga mara 22 na tuko tarehe 20 January 1st 2026 na wewe ushanyonga mara 22, bro. Yaani umenyonga hadi uko in future, ume time travel, ushanyonga mara 22 na hiyo mkono ndo unaomba Mungu ati abariki kazi ya mikono yako, na hiyo mkono ndo anakwambia your future is in your hands, but you're using your hands kunyonga. Leo ni tarehe 20. Kuna msee ameshika, alisema ataacha tei na amekunywa daily for 20 days kuanzia tarehe 1. Bro, you can still lock in. Mi husema mi wasiekelei tarehe ama day, like a name of a day, tuseme kama Monday, Tuesday, Wednesday, huwa siwekelei kwa siku zangu. Mimi nikisema naanza leo, naanza leo, si Monday, si Tuesday, si tarehe 1, sijiambia ati ndaanza next week, ndaanza tarehe 1. Ati sasa unajua sahii Januari ishaisha, wacha tu nikunywe tei ama wacha tu ninyonge tu mpaka Feb. Juu sasa si Januari ishaanza na unataka kufight your addiction. Unaona? Aya, kuna addiction pia ya food, food addiction. Kuna addiction ya food, like msee hawezi kaa bila kula. Depression kidogo anataka food, stress kidogo anataka food, akimbao kidogo anataka food, akimeza mate kidogo anataka food. Kuna hiyo addiction pia ya food and people are ignoring. Na most of the time food wanakula ni junk. Hii ni fruity man, hii ni fruity. Hii hata mtu asijaribu kuniambia shit. Hii ni fruity. Eh? Hii kwanza usikii na watermelon nusu. Unakula una feel fit. Hizo food unakula ukimaliza uko bloated. Unasikia tu kushuta kila time. Nyumba yenyewe ni bed sitter na unataka ushute 6 hours, mtu wangu. 6 hours. Unashuta 6. Bro, my point is your willpower will save you. If you say I don't want to do this anymore. Kuna wase wamesema this year wanataka kuingia into content creation mbaya. Kila siku watakuwa wanatupostia video. Leo tuko tarehe 20, umepost video 10 wewe. Shenzi sana. Umepost video 10 wewe. Video zetu 10 zi wapi bana? Uko hapo tu bana, kazi ni kuscroll, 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 huja post, huja create. Start saa hii, anza saa hii, hata leo. Don't put dates on your thing. Ati ndaanza tarehe 1, ati oh ndaanza Monday. Remove those dates, remove those names on your days and just say today. Then instead of count Monday, Tuesday, Wednesday, no, just count day 1, day 2, day 3. It doesn't matter.
It can be in the middle of the year, it can be the end of the year, at the end of the year, it can be at the beginning of the year. Just count 1, 2, 3 and say, I'm going to do this for 21 days. Then look at the progress, then do it again for 21 days. Continue doing it kwa section ya 21, 21, 21, 21. Hiyo ndo sasa itakuwa kama month yako. Ukipiga 21 videos unajua basi this month nimeperform. Next month tena upige si hata next month. Ukishamaliza hiyo 21 days tena unaendelea for another 21 days. Jua ukifanya kitu for 21 days inakuwa routine. Hata by the second 21 days itakuwa like natural, itakuwa like you are part of your nature, part of your behavior, part of your routine. Like utakuwa tu una flow tu nayo. But Virusi Mbaya amesema point ya maana. Na nyinyi wa assume mistari za wase Wakadinali na hiyo nini ghetto rappers because nyinyi ufikiria oh rap tu weed. Hapana, kuna ngoma gani kitu new like ya Scar na King Kaka. Ni Scar na King Kaka? No. Kati ya hiyo ngoma kwanza, hiyo kitu new like iko na so many bars zenye ni zina, you will think about it. Go listen to that song. Aya, kuna hii song ametoa Scar na Virusi Mbaya inaitwa One Two One Two Crew. Yenye Scar anasema Mziza akilia machozi mwaga ndani. Mziza akilia machozi mwaga ndani. Think about that line, man. Osha na budako akilia. Hata mkoro saa zingine unakaa hivi na mokoro uje ona mokoro akilia. Then mpaka unashangaa hiyo madhe. Na mnaishi life nyingine nguri yenye hadi wewe mwenyewe ukaa saa zingine hivi una break down. But uje ona Mziza akilia. Machozi yeye umwaga ndani. Mziza anakuprotect. Mziza maybe hata tongoje uende ndo alie. Kijana yangu, oh my God, kijana yangu amekuwa pedi. Kijana yangu ni pedi siku hizi, ama kijana yangu ni tegi anatafutwa. Hata kwanza uende ndo alie. But you'll never know. But anyway, big up to Scar. Big up to Virusi Mbaya, big up to Scar Mkadinali, big up.